Na natumaini watazamaji wa Presenter Vendy mko salama. Hapo jana naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kubanduliwa na bunge la Seneti kwa kura 53 baada ya makosa 5 kutoka kwa makosa 11 yaliyoletwa katika bunge hilo kuweza kumbandua katika kiti chake. Hivyo basi kwa sasa tunasema yeye ni alikuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Lakini taarifa zinazochipuka na zinazosambaa katika mitandao sasa hivi ni kwamba katika bunge la kitaifa Moses Wetangula ambaye ni spika ameweza kutangaza rasmi kwamba Kithure Kindiki atakuwa akirithi kiti hicho cha naibu wa rais. Je, nipe maoni yako, una maoni gani kwa kuchaguliwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa pili wa Rais William Samoei Ruto? Nataka kusikia maoni yako kama mlima umeguzwa ama tusemaje, mwenyewe useme tu kama mlima umeguzwa ama waliguza Gachagua, kwa sababu katika seneti walisema kwamba hawajaguza mlima, wameguza tu mtu mmoja pekee yake. Kwa hivyo basi nipe maoni yako pale, niambie kwamba una maoni gani kubanduliwa kwa Gachagua na kuchaguliwa kwa Kithure Kindiki. Lakini taarifa zinazosambaa ni kwamba Kithure Kindiki na atakuwa naibu wa rais kuendelea mbele. Jina langu ni Presenter Vendy. Kumbuka kunifuata katika mtandao wa Facebook Presenter Vendy, kwenye YouTube Presenter Vendy. Makinika, tukutane kwenye comment section. Bye bye.